Mafuta imepanda. Mafuta imepanda hii Kenya.
Ah, namna gani?
Mheshimiwa.
Namna gani?
Mzuri.
Hustle inapeleka aje huko nje?
Mbaya sana.
Mbaya aje tena? Si mimi nimesema nimewekea kazi.
Kazi na hata mafuta imepanda, umeona mafuta imepanda juzi naamka asubuhi mafuta imepanda.
Sasa wewe nikuulize, wewe na hii shilingi 50 umekuwa unapata utalipiaje mtoto school fees?
Hata
Si heri tuongeze mafuta mtu penye ulikuwa unampelekea 50 unampelekea 200. Hapo school fees unalipa mara moja hapo day school.
lakini shida ya mheshimiwa ni kuweka mafuta kwa gari ndio shida.
Sasa si heri utumie baiskeli, tunataka muutilize consumption yenu.
Sasa hapa na juzi nimesikia ukisema mambo ni matatu. Sasa hata mimi nimeamua sijui mambo ni matatu tufanye aje.
Sasa mimi nataka nikuhakikishie ndugu yangu, si nyinyi ndio mlinichagua mimi, nyinyi watu wa bodaboda nyinyi.
Kwani tulikuchagua tutese?
Lakini acha niwaambie mambo ni matatu, upende usipende, either uhame Kenya, uende jela ama uende mbinguni. Wewe utachagua lipi?
Afadhali niende mbinguni juu Kenya inanisinya.
Sawa, kama utasikia hilo, tuonane wakati huo mwingine huo.
Tena
Lakini mimi acha nirudi State House mbio, nimekuwa nimetoroka huko.
wewe kawaida unatoroka, wewe ndani tukicheza na wewe brikichoro kwa wewe mheshimiwa unakuwa.
Sasa wewe ukisema nilikuwa tunacheza prikijo, acha kuniharibia jina wewe bwana.
Umeona vile mimi naumia naona wewe unabambika.
Ah, acha basi mimi nirudi State House, lakini mafuta tutashukisha Disemba. Simona gas tunashukisha polepole.
Afadhali mshukishe chapo na ya maandazi hiyo.
Simumona mbolea tumeleta, muende kwa shamba.
Tutakula mbolea ni mchele.
Kazi yenu mnataka kujificha mchini na hamuna chakula ya kukula. Mwache hii maneno yenu bwana. Acha mimi nirudi State House huku mbio.
Hiyo ni yako, acha mimi nipake gari yangu.